Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuuliza njuga kwa miguu yao. 17. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pale za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Amen.
Amen. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda shingo na kuenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa barua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Niseme hivi kwa ujumla wake, wewe unayechora matoto, wewe unavaa cheni miguuni, wewe ambaye unavaa suruali mlegezo, wewe ambaye unanyoa wanja, unajichubua, unavaa nguo hata kitofu nje, yote hayo ni machukizo ya Bwana. Maana yake ni dhambi, hayafai. Mungu amekupa neema kijana wa kike na kiume kuwepo mahali hapa. Umemjua Yesu, simama umtetee, simama umpiganie. Hata akikufunga kamba mwambieni nifunge, sitang'oka kwa Yesu, lakini uwe chachu ya kuwasaidia vijana huko nje. Haleluya. Haleluya. Walawi 19:27 28. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura 19 mstari wa 27 na 28.
Amina.
Yes.
19, 28 na 29. Biblia inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Mstari wa 27. Okay, anzia hapo sawa. Okay, sawa.
Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Anzia mstari wa 27, mstari wa 27.
Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Amen. Umesikia hiyo? Umesikia? Mungu wa majeshi, Mungu atawalaye majeshi yote, Mungu wa wote wenye mwili, anaonya kwa habari ya kuchanja, kuchora matato, kunyoa denge, kuvaa mahereni, kunyoa nyusi na kadhalika. Ni onyo, Mungu anachukizwa. Ukisoma Biblia yako maandiko mengi yanaonya kwa habari ya hii, hata kwenye Agano Jipya yapo. Sasa nakupa tu maandiko machache ili kuthibitisha haya ninayoyaongea. Nisio naongea tu kutoka kichwani mwangu. Lakini muombe Roho Mtakatifu akuongoze na akuwezeshe kuvuka katika haya tunayopitia ambayo ameingizwa kutoka ndani ya utandawazi. Bwana tusaidie sana. Inawezekana kijana yuko mahali hapa, sasa mimi napenda ule dada yule alivyochora anapendeza, na mimi ngoja atachora. Acha kabisa wazo hilo, lifute. Futa. Leo umejua kweli. Sema mchezo huo sitaki tena. Mwache aendelee kujichora. Kama unaweza kumsaidia kwa habari ya kumuonya, muonye au mfundishe ili awe na akae katika maisha yaliyo mazuri kama ya kwako. Amen. Amen. Vijana, tuache kuchati mambo yasiyo na maana kwenye mitandao. Na kama tuna chat, kuna mambo mengi. Chati habari za maisha matakatifu. Chati habari za kumjua Mungu. Amen. Amen. Nataka nikupe maandiko machache hapa. Alafu andika Warumi sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Warumi sura 12 mstari wa kwanza mpaka 12. Andika Timotheo wa pili mstari wa pili sura andika Timotheo wa pili sura ya pili mstari 22. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 22. Andika Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9. Andika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Narudia tena. Andika Warumi sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Andika 2 Timotheo sura ya pili mstari wa 22. Andika Zaburi 119 mstari wa 9. Andika Wagalatia 5 mstari wa 16. Umeandika yote? Umeandika? Umeandika eh? Sasa naomba tusome maandiko mawili tu alafu au mengine. Au mnasemaje? Nataka tusome wote. Tusome mawili tu alafu mengine tutasoma. Naomba tusome maandiko mawili alafu mengine utasoma wewe ya kusaidie. Naomba tusome Warumi 12:1-2 na Zaburi 119:9.
Warumi 12:1-2. Neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Umesikia kazi hiyo? Vijana mmesikia? Waraka huu kwa Warumi wa Mtume Paul, neno ambalo la Bwana Mungu wa majeshi. Anasema na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. Amen. Mungu wa majeshi anataka ujitoe mwili wako kwa ajili yake. Anahitaji uishi maisha yaliyo matakatifu. Anahitaji utende mambo ambayo yanaendana na katiba hii. Yes, mna katiba CCM. Mimi na katiba hii. Biblia ndiyo katiba ya neno la Mungu. Maagizo ambayo Mungu ameweka humu ndio hayo tuyashike, tuyazingatie na kuyatenda. Amesema acha acha, fanya fanya. Na tafsiri ya dhambi, dhambi ni kutenda yale ambayo umekatazwa usitende, ukatenda, ni dhambi. Lakini pia dhambi kutokufanya yale ambayo umeambiwa ufanye hutaki, ni dhambi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tumpendeze Mungu katika maisha yetu vijana. Kuna dhambi za kuotea. Dhambi ya kuotea ikiinuka, kimbia madhabahuni ukatubu. Na shangaga mtumishi wa Mungu, labda huyo wako anaweza kusimama hapa, anatoa neno, anasema inawezekana uko mahali hapa unahitaji kwenye moyo wako unasikia kuna uzito fulani, njoo nikuombee. Umeingia vile vile ulivyoingia, unatoka vile vile ulivyoingia. Haina faida. Mimi unatamani kila siku mchungaji akihubiri hapa, akiita watu mbele, nikimbie nije nipige magoti hapa, aniwekee mkono na aseme kitu kwa ajili ya maisha yangu. Lakini wewe unaona aibu, unasema jinsi nilivyovaa hivi, yule kijana anione hivi hivi nipiga magoti pale. Wapi? Itakusaidia nini? Wewe si umezaliwa peke yako wewe? Umezaliwa peke yako, nimezaliwa peke yangu. Ukifa utafunikwa tani 7 za mchanga, nikifa nitafunikwa tani 7 za mchanga. Itakusaidia nini? Upate uzima wa milele au ukose uzima wa milele kwa sababu ya aibu eti ananiona? Kwani ngoja niwaambie, zamani miaka 70 mimi nilikuwa bado mdogo.
Kulikuwa kuna Swedish, wazungu. Mimi napenda sana kutoa mifano. Hebu kijana njoo hapa. Huwa napenda kuhubiri kwa kutoa mifano. Njoo kijana hapa. Anakuja hapa, amesimama hapa. Alafu siku hapa amehubiri, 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 alafu anakuja hapa. Anaanza. Ehe, una shida gani? Unaona, anataka mueleze. Na kama anataka kutubu, una shida gani? Sema nimekuja kutubu. Unatubu juu ya nini? Nimefanya dhambi. Dhambi gani? Barikiwe kakae. Hivi mimi nijue dhambi yako itanisaidia nini? Wewe ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu. Mungu aliyekuokoa kupitia damu ya Yesu, damu ya thamani, yeye ndiye anajua sirini mwako, yeye ndiye anajua uliyoyafanya. Mimi kazi yangu ni kukuwekea mkono na kuomba tu, kwa sababu kitendo cha kutoka kule kuja hapa, Bwana Yesu anajua unahitaji msaada wa kugangwa na kuponywa moyo wako. Walikuwa wanatunyanyasa sana bishop wa nani wale. Walikuwa wanatunyanyasa. Sasa mmoja alikuja pale, sema ulifanya gani? Wewe nimefanya uzinzi. Na nani? Na dada fulani. Kumbe na yeye alikuwa anamzengea yule dada. Akamwambia nenda haraka huko. Naona kazi haitakusaidia. Tumeambiwa tuwalete watu kwa Yesu. Na kuita ukija hapa kama ni mgonjwa, kama una dhambi zako umefanya kule, lakini nitakapokuombea na kwa kadri ya imani yako naamini kwamba Bwana amefanya nini? Amekufungua. Amen. Amen. Andiko la pili tumesoma. Andiko la pili hatujasoma. Si ndio? Tumelisoma? Eh? Tusome andiko la pili, Zaburi 119:9. Lakini haya mengine wasome mwenyewe.
Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Ni jinsi gani kijana? Ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Utaisafishaje njia yako? Ni kwa kulifuata neno na kulitii. Neno litakusaidia kushinda majaribu. Neno litakuongoza hata kama ni sehemu mbaya utasema hapa. Lakini neno ni kioo. Kama jinsi ambavyo unachukua kioo unajiangalia tongo tongo kwenye macho, unajiangalia kama mdomo umevimba, unajiangalia nywele zako zimekaaje. Neno litakutazamisha ukuu wa Mungu, uzuri wa Mungu. Neno litakutazamisha dhambi na ubaya wa dhambi, na litakuonya jinsi ambavyo unatakiwa uiliache. Haleluya. Kwa hiyo kijana, tafuta namna ya kusafisha njia yako. Kuisafisha njia yako ni kwa njia ya neno na kulitii. Neno likikaa ndani ya moyo wako, wewe kijana utakuwa ni mshindi. Dhambi haitakutetemesha. Dhambi utafanya kwa sababu liko neno. Lakini kama huna neno, nimeshuhudia vijana wengi wa kike na kiume wanaangushwa kwenye dhambi kwa sababu neno hawalijui. Ndio maana ni muhimu kijana usikose mafundisho kwa mchungaji wako yanayotoka kwenye madhabahu hii, kama ni semina, kama ni ibada za katikati ya wiki, kama ni Jumapili, usikose. Na hasa mafundisho ibada za katikati za wiki. Maana wachungaji Jumapili sisi huwa tunahubiri tu. Tofauti na ibada za katikati, mchungaji atachambua neno, atasoma neno, atafanya hivi, unapata kitu. Bila neno ni rahisi kuangushwa dhambini. Dada mmoja alikuwa ni mwimbaji wa kwaya, soloist. Akasomewa lile andiko la Wakorinto sura ya 7. Lile anasema peaneni. Peaneni. Naona kazi. Kama ulijui neno, andiko hilo linaweza kukuangusha. Sababu shetani anageuza neno la humu, analiweka anavyotaka yeye, lakini linavyofanana fanana. Kama Adamu aliambiwa msile, alafu shetani anasema eti hivi ndivyo alisema msile. Naona sasa peaneni. Kijana wa kiume akamconvince yule binti. Kaambia wewe mwenyewe unaona Biblia imesema hapa sio nani mambo yenyewe sio. Wakatenda dhambi ya uzinzi. Lakini andiko lile linahusu watu wenye ndoa, mke aliyeolewa na mwanamume na mwanamume aliyeolewa na aliyeoa mwanamke. Sio kijana anatumia vibaya andiko kama hilo. Na shetani mara nyingi analigeuza andiko hilo kuangusha vijana kwenye dhambi. Kwa hiyo Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kaa kwenye neno. Kaa chini ya mchungaji wako, ulishwe neno, ufundishwe neno na utii. Haleluya. Nakwenda kumaliza. Je, sasa ni nini juu ya haya tufanye sisi vijana? Je, ni nini tufanye juu ya haya sisi vijana? Maana kila ukipita huku yapo, ukipita huku yapo, ukienda huku yapo. Jambo la kwanza, lazima kijana uwe na msimamo thabiti wa kiimani. Lazima uwe na msimamo thabiti wa kiimani na maadili kwa habari ya kujenga maisha yetu ya kiroho. Lazima uwe na msimamo thabiti wa kiimani na maadili kwa habari ya kujenga msingi wetu wa kiroho. Uko sawa? Nimekuacha porini, nirudie? Inamalizia kuandika? Malizia mwana wa Mungu. Tuwe na msimamo thabiti wa kiimani na maadili kwa habari ya kujenga maisha yetu ya wokovu, maisha yetu ya kiroho. Niende namba 2. Niende namba 2. Haya, malizia kuandika. Au nirudie? Nirudie? Nimesema je, sasa vijana tufanyeje katika haya ya utandawazi? Kama sisi vijana tufanyeje? Jambo la kwanza, unapaswa kuwa na msimamo thabiti wa kiimani na maadili kwa habari ya kujenga maisha ya kiroho. Lakini la pili, mitandao sio mibaya, mitandao ni mizuri. Amen. Sio katoka hapo akasema bwana, jana tulikuwa na mwalimu Shama anatuambia tusitumie mitandao. Ndio maana nilikuonyesha uzuri wa utandawazi, nikakuonyesha na ubaya wa utandawazi. Nikakwambia Mungu ameweka maarifa ndani ya kichwa chako, akili, hekima unazo. Ujue lipi ni baya, lipi bovu. Kama vile nilivyokuonyesha mfano wa Adamu, aliambiwa usile, yeye akatamani kula akala. Yakatupata na tupata sasa. Kwa hiyo jambo la pili, mitandao nimesema sio mibaya, ni mizuri. Mitandao ni mibaya kutegemea na matumizi utakayotumia. Yakiwa mabaya ni mibaya. Kwa hiyo nasema hivi, tumieni mitandao ya kijamii. Tumia. Au andika, tutumie mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook, Twitter na kadhalika. Narudia tena. Tuitumie mitandao ya kijamii kwa mfano WhatsApp, Facebook, Twitter na kadhalika. Lakini tujifunze mambo mema, mambo ambayo yatatuweka vizuri katika ustawi wa maisha yetu ya kiroho, mambo ambayo hayatatutoa na kututenga nje na uwepo wa Mungu. Usipate tabu sana kuandika, mchungaji wako atakupa notes. Na si ndio? Usitumie nguvu kubwa sana. Mungu ametubariki, ametupa mchungaji hapa na ni bishop, atape notes. Usitumie nguvu sana. Kila unachopata kuandika andika. Ukiona nimekuacha, wewe nenda tu. Utapata notes, andika vizuri tu. Nataka tu twende na muda ili ikifika saa 7 9 dakika 5 10 tu tumemaliza. Bwana atusaidie sana. Kwa tumia mitandao ya jamii, usiogope, usije ukasema kwamba ni dhambi, sio dhambi. Lakini uwe mwangalifu kwa matumizi mazuri. So nafungua mle unaanza kuangalia mambo ya ngono na mambo mengine machafu. Hayo sio matumizi mazuri ya mitandao. Amen. Amen. Unaweza kufungua unajifunza masomo, unaweza kufungua unasikia mahubiri, unasoma mahubiri. Viko vitu vingi mle vya aina zote, visafi, vichafu, vyema na kadhalika. Lakini unachagua yale ambayo yako kwenye kiwango chako Kwa maana wewe ni mteule. Haleluya. Haleluya. Sikia. Nataka nimalize kwa kuambia kwamba fika mahali ujilinde na chochote kile. Fika mahali ujilinde na chochote kile kinachoweza kuinuka ili kiharibu maisha yako ya kiroho. Unajua Mungu amekununua kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Wokovu ukikutoka au ukiuacha wokovu ni gharama, kurudi sio rahisi, ni mpaka neema ya Mungu. Toa kibona mchungaji wako anakuja asema, jamani yule anayekuja ni kama mchungaji wangu, tutaonana baadaye. Unaingia mitaani. Utakuwa kuna mzee wa kanisa, yule ni kama namfahamu yule jamaa, mimi naondoka. Tunza wokovu wako. Wokovu ni gharama. Ukikuponyoka unapoteza na ujasiri. Unaweza kuacha hata kuja ibadani. Waikuuliza mbona huje kwenye ibada, unaambia nitakuja, kumbe huna ujasiri. Kwa hiyo jilinde na chochote kile kinachoharibu maisha yako kiroho, kama tamaa ya mali, mapenzi ya kiholela, wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine wanaenda ovyo kwa kujirahisisha na kadhalika. Sasa hapa tusome andiko. Hapa tusome andiko. Fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Mmoja asome pale.
Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 16, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba.
Samahani sana. 19. Nimesema 9 baada ya 19. 19 mstari wa 19.
Mstari wa 19 Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Amen. Biblia inasema au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yenu wenyewe.